Ndugu mnaonisikiliza na kunitazama, ninawasalimuni katika jina lake Yesu Kristo. Yesu Kristo ndiye mwana pekee wa Mungu aliye hai. Yesu Kristo ndiye watu wote wa dunia hii, mara baada ya Mungu kumdhihirisha katika dunia hii, alituambia tumsikilize yeye peke yake. Na mimi imenipendeza katika jina lake Yesu Kristo kuifanya kazi ya kuhubiri injili yake Yesu Kristo, nikiamini jinsi ninavyohubiri ninaongozwa na yeye. Kwa hiyo injili ya Yesu Kristo kutoka kwangu utaisikia kikamilifu. Utaisikia injili katika kiwango ambacho ukiafikiana nayo ni lazima utapata mabadiliko makubwa sana katika maisha yako ukiwa hapa duniani kuelekea kuhurithi uzima wa milele. Somo ninalolileta leo mbele yenu lina kichwa kinachosema pasipo mimi ninyi hamuwezi kufanya neno lolote. Haya maneno Yesu Kristo aliwaambia wanafunzi wake 11 mara ya Yuda Iskariote kutoka kwenda kujiandaa na usaliti. Alibaki na wanafunzi 11 na akaanza kuwahusia na kuwaeleza maneno mengi sana yaliyojaa moyo wake kwa faida yao, ni namna gani wanaweza wakaishi ndani yake na yeye ndani yao, wakiendelea kuifanya kazi yake ambayo amewachagua wao wakaifanye baada ya yeye kumaliza muda wake wa kuishi hapa duniani. Hili neno linapatikana katika Yohana Mtakatifu 15 mstari wa 5. Na katika Yohana Mtakatifu hiyo hiyo 15 tutakwenda na mstari wa 9 tuone ni namna gani unaweza ukakaa katika pendo lake Yesu Kristo, yeye aliye ndani ya pendo la Baba yake. Yohana Mtakatifu 15 mstari wa 5, Yesu Kristo alisema hivi: mimi ni mzabibu, anawaambia wanafunzi wake, ninyi ni matawi. Akaaye ndani yangu na mimi ndani yake, huyo huzaa sana. Maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Yesu Kristo anachotaka kuambia hapa wanafunzi wake ni kwamba wasipokuwa matawi katika yeye aliye mzabibu, yani mti, wasipokuwa matawi katika mti mzabibu ambaye ni yeye Yesu Kristo, hawatoweza kuzaa. Je, ni kwa namna gani wao watakuwa ni matawi yenye kuweza kuzaa? Yaani kuzaa ni kwenda kufanya au kutenda yale tu yanayompendeza Yesu Kristo, ambayo kikawaida yanapompendeza Yesu Kristo anampendeza Mungu. Ni kwa namna gani wataweza kufanyika kuwa matawi yazaayo? Chini ndio alielekeza ni namna gani wanaweza kufanyika kuwa ni matawi yanayozaa. Yohana Mtakatifu 9 na 10, kama vile Baba alivyonipenda mimi na mimi nilivyowapenda ninyi, anawaambia wakae katika pendo lake. Mkizishika amri zangu mtakaa katika pendo langu, kama vile mimi nilivyozishika amri za Baba yangu na kukaa katika pendo lake. Kwa hiyo huwezi kuzaa au ukayatenda yanayompendeza Mwenyezi Mungu pasipo kukaa katika pendo lake Yesu Kristo, yeye aliye ndani ya pendo la Baba yake. Na ameingia vipi ndani ya pendo la Baba yake? Ni kwa kuzishika amri zote 10 na kuzitenda. Njia hiyo hiyo aliyeitumia yeye ya kukaa katika pendo la Baba yake kwa kuzishika amri zote 10 na kuzitenda, anataka na wewe utumie njia hiyo hiyo, umpende yeye Yesu Kristo kwa kuzishika amri zake zote 10 na kuzitenda, ili uweze kufanikiwa kukaa ndani ya pendo la Yesu Kristo aliye ndani ya pendo la Baba yake. Kwa hiyo ina maana itakuwa ni wewe ndani ya Kristo Yesu na Mungu aliye hai kwa njia ya kuzishika amri zote 10 za Yesu Kristo. Maneno mengine nataka niwaeleze hapa ni kwamba usipokaa ndani ya pendo la Yesu Kristo, usipozishika amri, ina maana hauwezi kukaa ndani ya pendo la Yesu Kristo. Ukiwa haujazishika amri, ina maana upo nje ya pendo la Yesu Kristo, na ukiwa nje ya pendo la Yesu Kristo Ukimwomba Mwenyezi Mungu neno lolote hawezi kukusikiliza, kwa sababu Mwenyezi Mungu anawasikiliza wale tu walio ndani ya pendo lake Yesu Kristo kwa kuzishika amri zake. Kwa hiyo kama wewe hujazishika amri za Yesu Kristo, ina maana hauzitendi amri za Yesu Kristo. Ina maana upo nje ya pendo lake Yesu Kristo. Na kama upo nje ya pendo la Yesu Kristo, ina maana uko nje, na aliye nje hawezi kusikilizwa na aliye ndani, wakati aliye ndani anao wa kuwasikiliza ambao yuko pamoja nao ndani. Haina tofauti katika maisha ya kawaida. Mzazi ana watoto wake ndani, anatakiwa kuwatimizia mahitaji yao watoto wake. Alafu anatoka mtoto wa jirani analeta shida akitaka kusaidiwa na mzazi yule. Yule mzazi hawezi akashughulika na mtoto wa jirani, kwanza atashughulika na watoto wake. Kwa hiyo na wewe jitahidi utoke nje kwa njia ya kuzishika amri, uingie ndani kwa njia ya kuzishika amri. Toka nje, ingia ndani ya Yesu Kristo aliye ndani ya Baba yake. Ingia ndani ya pendo la Yesu Kristo aliye ndani ya pendo la neno lake Yesu Kristo ndilo pekee lililopewa mamlaka ya kuziokoa roho za watu na kuzipeleka mbinguni. Mafundisho ya Yesu Kristo wa Nazareti, yeye pamoja na wanafunzi wake aliowachagua kufanya kazi baada ya yeye kumaliza muda wake, kwa sababu wanafunzi wale walitwaa katika yaliyo ya kwake kupitia Roho wa kweli, ndio wakawafundisha watu wa dunia hii. Kwa hiyo mafundisho ya Yesu Kristo na mafundisho ya wanafunzi wake Yesu Kristo ambao ni ya kwake Yesu Kristo ndiyo pekee yenye uwezo wa kuziokoa roho za watu katika dunia hii na kuzipatia uzima wa milele. Kama ambavyo mimi nimekushapendwa na kusaidiwa na Yesu Kristo na wanafunzi wake kwa neno lake, halikadhalika na mimi nawapenda. Kwa hiyo nawaombeni sana mnisikilize, alafu muungane nami katika mafundisho haya. Somo letu la leo lina kichwa cha habari kinachosema timiza wajibu wako ili nasi tutimize wajibu wetu. Haya ni maneno ambayo yatapata maana kamili katika habari hii nitakayokuja kuisoma na kuifafanua. Na habari yote hii inapatikana katika Yohana Mtakatifu. Yohana Mtakatifu mlango wa 14 mstari wa 21. Yesu Kristo anasema hivi: yeye aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiye anipendaye. Yeye aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiye anipendaye. Kama unazo amri za Yesu Kristo, umezishika na kuzitenda, usipate tabu. Elewa neno moja tu, ni kwamba tayari umekwisha mpenda Yesu Kristo. Yeye aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiye anipendaye, naye anipendaye atapendwa na Baba yangu. Hayo ni maneno ya Yesu Kristo. Hiyo ni Yohana Mtakatifu 14:21. Naye anipendaye atapendwa na Baba yangu. Akishapendwa na Baba yangu, na mimi nitampenda, na nikishampenda huyo mtu ni lazima nijidhihirishe kwake. Yeye aliye na amri zangu ndiye anipendaye. Yeye aliye na amri zangu na kuzishika, sio hivi hivi tu. Yeye aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiye anipendaye, naye anipendaye atapendwa na Baba, nami nitampenda, nami nitajidhihirisha kwake. Yesu Kristo anapokuambia kwamba atajidhihirisha kwako, Yesu Kristo anapokuambia nami nitakupenda, Yesu Kristo anapokuambia utapendwa na Baba yake, ana maana sana. Mungu ameweka sharti. Anataka watu wote wampende yeye Mwenyezi Mungu kwa njia moja tu ya kuzishika amri zake Yesu Kristo. Anataka watu wampende mwana wa kwake, mwana wa pekee aliyetuagiza tumsikie yeye, kwa njia moja tu ya kuzishika na kuzitenda amri zote 10.
Mungu akishashuhudia kwamba umempenda mwana wa kwake kwa kuzishika amri zake na kuzitenda, Mungu anakupenda. Akishakupenda Mungu, Yesu Kristo hana la kuchagua, ni kukupenda kwa sababu umekubalika na Baba, na Baba ameshafanya assessment, ni kweli unanipendea mwanangu kwa kuzishika amri zangu. Anachokifanya Yesu Kristo ni kuanza kushughulika na maisha yako. Anaposema nitajidhihirisha kwako, nitajidhihirisha katika raha na shida. Shida hazitatakiwa kwako, zikifika atatatua. Kwenye raha mtafurahi pamoja kwa wastani, kwa sababu Yesu Kristo hupenda kufurahi kwa wastani. Mtafurahi pamoja, na kwenye shida, shida zako atakuwa pamoja na wewe. Haya ni maneno ya Yesu Kristo katika Yohana Mtakatifu 14:21. Timiza wajibu wako ili nasi tutimize wajibu wetu. Yohana Mtakatifu 14 mstari wa 15 mpaka 18. Yesu Kristo anazidi kusisitiza, anasema hivi: mkinipenda, mkinipenda mtazishika amri zangu, nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine, ili akae nanyi hata milele. Ndiye Roho wa kweli, ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea, kwa maana haumuoni wala haumtambui, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu, naye atakuwa ndani yenu. 18 anamaliza anasema, siwaachi ninyi yatima, naja kwenu. Napenda kufafanua eneo hili kwa sababu hapa nina hakika uzima wa milele unapatikana. Wajibu uliopewa ni kumpenda Yesu Kristo kwa kuzishika amri zake. Timiza la kwako la kunipenda kwa kuzishika amri zangu na kuzitenda. Ukishafanya hivyo, mimi nachukua hatua ya kumwomba Baba, nami nitamwomba Baba. Na mimi nachukua hatua ya kumwomba Baba. Wakati namwomba Baba hakupatie msaidizi mwingine, Baba anakuwa amekwisha tambua ya kwamba siwezi kumwomba hivi hivi kama wewe utakuwa hujazishika amri zangu. Kwa hiyo namuomba Baba, naye Baba atakupatia msaidizi mwingine. Huyo msaidizi mwingine kazi yake ni nini? Kazi yake ni kukaa na wewe hata milele. Nitamwomba Baba akupatie msaidizi mwingine ili, hili neno hili ni kubwa, akae nawe hata milele. Mkinipenda mtazishika amri zangu, nami nitamwomba Baba, naye atawapa. Naye, yani ni hatua baada ya hatua. Nikimwomba naye anawapa, atawapatia, naye atawapa msaidizi mwingine. Wa nini? Ili akae nanyi hata milele. Msaidizi huyu anafahamika kama nani? Msaidizi huyu anafahamika kwa jina la Roho wa Kweli. Msaidizi huyu jina lake ni Roho wa Kweli. Kazi ya Roho huyu wa kweli ni nini? Kazi ya Roho huyu wa kweli, tunakwenda katika Yohana Mtakatifu 16. Neno linasema, lakini yeye atakapokuja, huyo Roho wa kweli, hiyo ndio kazi yake, atawaongoza awatieni kwenye kweli yote. Kwa hiyo Mungu aliye hai akishakukabidhi Roho wa kweli ulioombewa na Yesu Kristo kwa sababu umezishika amri zake na kuzitenda, huyo Roho wa kweli anakuja kukuongoza, kukutia katika kweli yote. Kama mnavyofahamu, Yesu Kristo ndio Roho na kweli. Anakutia katika kweli yote, na Roho huyu Yesu Kristo anamshuhudia kwa kusema hivi: Roho huyu hata nena neno lolote kwa shauri lake mwenyewe, yaani habari zozote atakazozileta kwako hazitakuwa za kwake, lakini yote atakayoyasikia kutoka kwake Yesu Kristo ndiyo atakayonena kwako.
Na mambo yajayo atakupasha habari. Narudia hili neno, lakini yeye atakapokuja huyo Roho wa kweli atawaongoza watieni katika kweli yote, kwa maana hata nena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasheni habari. Tulia vizuri upate huu mpangilio. Kuna kuzishika amri na kuzitenda, huko ndiko kumpenda Yesu Kristo. Huo ni wajibu wako. Wajibu wa Yesu Kristo, ukishafanya hilo la kwako, ni kumwomba Baba ili akupatie msaidizi mwingine. Huyu msaidizi mwingine ni Roho wa kweli. Kazi yake ni nini? Ni kukaa na wewe hata milele. Atakaa na wewe hata milele akifanya nini? Akikuongoza ili akutie katika kweli yote. Kwa hiyo hapa ni maisha ya watu ya viumbe vitatu. Wa kwanza ni wewe, timiza wajibu wako. Wa pili ni mimi Yesu Kristo, natimiza wajibu wangu wa kumwomba Baba akupatie msaidizi mwingine. Wa tatu ni Roho wa kweli. Akishaingia kwako anakuongoza na kutia katika kweli yote. Ninachopenda kukizungumza hapa ni kwamba Roho wa kweli atokaye kwa Mungu aliye hai, unayeombewa na Yesu Kristo wa Nazareti. Hakuna mtu yeyote anayeweza kumwomba Mungu akampatia Roho wa kweli pasipo kuzishika amri zake Yesu Kristo. Kuna watu mnakaa mnasema, namuomba Roho Mtakatifu aniingie, naomba na kuomba watu waweze kumpokea Roho wa kweli, Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ana condition zake za kuweza kuingia ndani ya mtu. Condition ya kwake kubwa kuliko zote ni kumpokea Yesu Kristo kwa kuzishika amri zake 10 na kuzitenda. Na kazi ya kukuombea Roho wa kweli aingie ndani yako si ya yoyote yule, ni ya Yesu Kristo, baada ya wewe kuqualify kwa kumpokea yeye kwa kuzishika amri zake na kuzitenda. Kwa hiyo Yesu Kristo aombwi hakupatie Roho wa kweli. Mungu aliye hai uruhusiwi kumwomba, wala si sawa kumwomba akupatie Roho wa kweli, kwa sababu Roho wa kweli anaingia kwako kwa mpangilio maalum wa wewe kuzishika na kuzitenda amri zake Yesu Kristo. Tekeleza la kwako, mpe nafasi Yesu Kristo atekeleze la kwake. Mpe nafasi Mungu aliye hai atekeleze la kwake la kukukabidhi Roho wa kweli. Mpe nafasi Roho wa kweli awasiliane na Yesu Kristo, akufahamishe aliyonayo Yesu Kristo na akupashe habari za maisha yako yajayo na mambo yatakayotokea baadaye. Kwa hiyo tusijichoshe kutafuta kumpokea Roho Mtakatifu kwa njia zozote zile, kwa utoaji sadaka, kwa maombi marefu, kwa kufunga, kwa kusali, kwa kulia, kwa kuwekewa mikono na watu. Haingii Roho wa kweli katika nafsi ya mtu yoyote kwa njia yoyote. Njia ni moja tu, mpokee Yesu Kristo, shika amri zake, zitende, naye atakuombea, naye atakuombea kwa Baba, naye Baba atakupa huyo msaidizi mwingine ambaye ni Roho wa kweli, akae na wewe hata milele, akikuongoza kwa kuzitoa habari kwake Yesu Kristo. Yesu Kristo anasema hivi, huyo Roho wa kweli atamtukuza yeye, kwa sababu atatwaa katika yaliyo yake na kukuletea wewe. Yeye atanitukuza mimi kwa kuwa atatwaa katika yaliyo yangu na kuwapasha habari. Kwa hiyo nalisema ya kwamba atatwaa katika yaliyo yangu na kuwapasheni habari. Roho wa kweli kazi yake ni kutoa habari kwake Yesu Kristo na kuzileta kwako. Kumsikiliza Yesu Kristo anaagiza nini? Akishapata yale maagizo, iwe ni kwa wakati, kwa ajili ya wakati uliopo au wakati wa baadaye, basi anachukua yale maagizo na kuyafikishia kwa yule tu ambaye amekabidhiwa Roho wa kweli na Mungu aliye hai, baada ya kuzishika amri 10 za Yesu Kristo na kuzitenda. Hakuna shortcut. Njia aliyoipita Yesu Kristo mtakatifu wa Mungu aliye hai, na njia hiyo hiyo ndiyo inayotupasa sisi tupite. Atukuzwe Mungu aliye hai katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Haleluya.